Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, leo tunakwenda kuelezana siri iliyomo katika ayati ya Kursiyu kwa ajili ya mtu kulipa ama kulipwa madeni anayoyadai. Lakini si madeni tu, pengine labda kuna uhitaji ambao unautaka. Mfano labda unakwenda kutafuta kazi sehemu, peleka barua zako, CV zako, majibu kutoka hayatoki, unazungushwa. Pengine kwa wale wenzetu ambao wanaishi nje ya nchi, wale labda mtu anaomba vibali vya kazi, vibali vya makazi, imekuwa mtihani kupata vitu kama hivyo, anazungushwa kila siku, mtu anahangaika. Wallahi, kwa utaratibu huu wa aya hii utakwenda kuona muujiza wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi ladhim. Ikamate hii wala usifanyie maskhara, ishike hii na wala usifanyie maskhara. Ama pengine mtu mwingine anakwenda sehemu kuposa kuoa, lakini familia ya mke inakuwa haimtaki mwanamume anakuja kuoa, na huna kasoro yoyote ile mbaya, labda akhlaki nini, familia tu imeamua haitaki. Basi nenda kafanya utaratibu huu ambao kwamba nitakuelekeza hapa, muda si mrefu utakwenda kuona maajabu makubwa sana kupitia hii Ayatul Kursiyu. Lakini vile vile kuna baadhi ya wanawake, kina dada, kina mama wametolewa mpaka barua, lakini wanaume wale wanatoa tu ahadi, kesho kesho kutwa kuoa, hawaoi. Basi tena akatumia hii majina haya ya Mwenyezi Mungu ambayo yako ndani katika hii Ayatul Kursiyu. Utakwenda kutumiaje? Twende mimi na wewe sambamba inshallah, ukaona utaratibu gani unaweza ukaenda kutumia kwa ajili ya kufanya jambo lako likawa lepesi biidhnillahi taala kutumia Ayatul Kursiyu. Ndugu yangu, ina maajabu makubwa sana hii aya, na hii ndio aya kubwa ndani ya Qur'ani kuliko aya zote. Yaani hii ndio aya kubwa ndani ya Qur'ani kuliko aya zote za Qur'ani, Ayatul Kursiyu. Siku ambayo inateremka hii imeteremka na malaika 70,000 aya hii. Nitawapeni tu mfano hai halisi. Mara nyingi wanapenda kuzungumza kwa mifano. Yuko dada mmoja alinipigia simu, mamake mzazi, akaba binti yangu huyu anafanya mtihani na akifaa kifaulu basi kuna kazi fulani anaipata, kazi nzuri tu anaipata, kwa hiyo tufanyie dua. Nikaifanya, nakumbuka pale nyumbani kwao siku hiyo, lakini baada hapo nikapewa jukumu niendeleze hii dua kwa muda siku kadhaa. Miongoni katika visomo ambavyo nilikuwa nasoma, miongoni mwao ni hii njia hii za Ayatul Kursiyu, kusoma kwenye hii Ayatul Kursiyu, na alhamdulillah Mwenyezi Mungu amejalia yule binti amefaulu, alhamdulillah, na ile kazi kaipata. Sisemi haya kustarehesha baraza, sisemi haya kumfurahisha mtu, la, nakwambia kitu ambacho ni kia kweli kabisa, wallahi lazim. Kama nakwambia uongo haya, basi Mwenyezi Mungu abatilishe amali zangu zile nzuri ambazo kama nimezifanya. Kwa nini nasema haya? Nasema haya kwa sababu kuna watu wengi sana wanakuwa wanapambana wafanye visomo hivi, mwingine huwa anaona labda anachukua muda mrefu, mwingine akiamba zile idadi anaona kama da, sasa hii inakuwa shekhe, kama unataka kitu kwa Mungu, kwa Allah, na ukaambiwa hii ifanye hivi, tulia, fanya shekhe, yani fanya kweli kweli, fanya kama aliyakuwa unambembeleza Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakupa shekhe, wallahi ladhim. Kwa mfano wewe unakwenda kuoa sehemu, kuposa, amekataliwa, au mwanamke ambaye barua zinakuja tu, wanaume kuoa hawaoi, na yeye umri unakwenda, kuna njia za kufanya katika ya hii shekhe. Lakini mwingine ana madeni ambayo anadaiwa shekhe, madeni sugu mpaka anatamani kukimbia mji. Basi ukienda ukapiga kwa utaratibu huu, Mwenyezi Mungu atajalia utalipa. Ama yule ambaye yeye mwenyewe ndio anadai, na hapa hata kama unaidai serikali, wewe itilie nia tu hiyo serikali yako, ama pengine unamdai sijui ni mtawala ni mtu gani, basi tilia nia, biidhnillahi taala utakwenda kulipa madeni yako, na huyo anayekudai unayemdai atakulipa ametaka, atakulipa hakutaka, biidhnillahi taala, kwa utaratibu huu wa Ayatul Kursiyu. Lakini mwingine yuko katika machimbo, anachimba na muda mrefu sana, lakini kupata hapati shekh.
Pata hapati, anachimba sana. Mwingine analima, mkulima anajipiga kila mwaka, tumia gharama kubwa sana, kinachopatikana hakuna. Muda mwingine kuna kuanga na mikono ya watu, muda mwingine kuna habari ya sihiri na mambo mengi sana, lakini muda mwingine kuna kuwa na kudra za mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa leo nataka nikuelekeze utaratibu ambao utakwenda kuufanya huu wa kusoma hii Ayatul Kursiyu kwa utaratibu ambao kwamba nitakwenda kukuelekeza. Kwanza, hii Ayatul Kursiyu yenyewe kabla hujaisoma, yani ile siku ambayo nakusudia leo nakwenda kusoma Ayatul Kursiyu kwa hiyo jambo langu hili, na hii ikiwezekana fanya kwa muda siku 7 mfululizo, siku 7 mtawalia zenye kufuatana, usimisi hata siku hii moja. Lakini ile siku unakwenda kufanya jambo la kwanza, toa sadaka. Toa sadaka, tafuta mayatima ukawapa sadaka yako, ama la ukatafuta walimu wa madrasa ambao hali zao iko dhaifu hali, ama wale mashekhe ambao wanaifanya kazi ya Mungu wale, basi wawezeshe. Hizi ni miongoni mwa sadaka. Ama ukatafuta wajane wasiojiweza ukasaidia, ukatoa, unatanguliza kwanza sadaka yako, baada hapo ndo nenda kasome hii dua. Na utaratibu wake wa kusoma ni huu. Hii Ayatul Kursi ndani yake ina majina matano ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, majina matano. Jina la kwanza ni Allah. Jina la kwanza ni Allah. Jina la pili Al-Hayyu. Jina la tatu Al-Qayyum. Jina la nne Al-Aliyu, na jina la tano Al-Azim. Haya ndo majina yaliyomo katika Ayatu Al-Kursiyu. Majina yote haya matano yamejengwa, yametengenezwa katika herufi 10. Herufi ngapi? 10 tu. Herufi zenyewe ni alifu, lam, mim, alifu, lam. Majina haya yametengenezwa katika herufi 10. Zenyewe ni dh, aini, mim, wau, qaf, ye, he, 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 lam, alif. Narudia tena, herufi zenyewe ni hizi: kuna dh, kuna aini, kuna mim, kuna wau, kuna kaf, kuna kaf, alafu kuna ye, alafu kuna he, alafu kuna he, alafu kuna lam, alafu kuna alif. Hizi ndo herufi 10 zilizotengeneza majina matano Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo ni Al-Hayyu, Al-Qayyum, Allah, Al-Aliyu, Al-Azim, ambayo yako ndani ya Ayatul Kursi. Sasa ukija baada ya hapo, hayo yako ndani ya yametengeneza majina ya Mwenyezi Mungu hizo herufi 10. Utachukua sura inaitwa sura Alam Nashrah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak, mpaka mwisho ile sura hii. Alam nashrah laka sadraka, hii sura nzima hii ukipiga hesabu hizi herufi 10 zilizotengeneza jina la Allah, utaangalia je, ndani ya surati Nashraha zimejirudia herufi hizi mara ngapi? Kipiga hesabu, herufi ya kwanza ni dh, dh imejirudia mara moja. Herufi ya pili ni aini, aini imejirudia mara 6 katika Alam Nashrah. Herufi ya tatu ni mim, mim imejirudia mara 2. Herufi ya nne ni wau, wau imejirudia mara 5. Herufi ya nne. Herufi ya tano ni qafu, qafu imejirudia mara 1. Herufi ya sita ni ye, ye imejirudia mara 2. Herufi ya saba ni he, he imejirudia mara 1. Herufi ya nane ni he, he imejirudia mara 1. Herufi ya tisa ni lam, lam imejirudia mara 7. Na herufi ya mwisho ni alifu ambayo imejirudia mara 13 kwenye Alam nashrah laka sadraka, ambazo herufi hizi 10 zilizojirudia mara 10, zilizojirudia rudia katika Alam Nashrah, ukipiga hesabu unapata 39, kwa maana zimejirudia mara ngapi? 39 katika Alam nashrah laka sadraka. Baada ya hapo sasa, ukija kupiga hesabu sasa, kwenye qaimatu huruful abjadia, huruful hijaia, yani katika mpangilio sasa wa namba katika zile alfabeti za Kiarabu kuanzia alifu b mpaka ye. Alifu ni namba 1, alifu namba 1, halifu ni namba 1. Ehe, lam ni namba 23, he namba 6, ye namba 28, kafu namba 21, wau namba 26, mim namba 24, ain namba 18, dhe namba 17. Ukipiga hesabu zote hizi unapata 191. 191. 191. Kwa maana hiyo sasa, hii Ayatul Kursiyu utaisoma mara 197. 197. Lakini 100 hiyo na 97 sasa utaratibu wake utakuwa unasoma Ayatul Kursiyu mara 39. Ukimaliza mara 39 unakuja kusoma Ayatul Kursiyu mara, unakuja kusoma Alam Nashraha mara 10. Na hapa nitakupeni nambari yangu ya simu, kama kuna jambo litakuchanganya utanipigia. Namba yangu ni 0713 81 11 mwisho wa 46. Hiyo ni Tigo. Na Voda ni 0756 81 11 mwisho 26. Narudia sehemu hiyo. Unaisoma Ayatul Kursiyu mara 39. Ukimaliza mara 39 unakuja kusoma Alam Nashrah mara ngapi? Mara 10. Kwa nini unaisoma Ayatul Kursiyu mara 39? Unaisoma mara 39 kwa sababu 39 ni zile herufi zilizotengeneza majina ya Allah zilizomo ndani ya Alam Nashrah laka sadraka. Hii 39 unaisoma katika Kursiyu ni herufi zilizotengeneza majina matano ya Allah zilizomo ndani ya Alam Nashrah laka sadraka. Na kwa nini unaisoma Alam Nashrah mara 10? Unaisoma mara 10 kwa sababu ndio hesabu ya herufi zilizotengeneza majina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yale matano. Kwa hiyo unaisoma Alam Nashrah mara 10, unasoma na Ayatul Kursi mara ngapi? Mara 39. Kwa hiyo utafanya hivi mpaka upate idadi ya 191, 191. Ukimaliza kusoma mara 191, hapo sasa kuna dua utakwenda kuifanya biidhnillahi taala, na hapa ninakuomba nisikilize kwa makini sana ili ufahamu ni dua gani utakayekwenda kuisoma. Ehe, dua hiyo kwa ajili ya jambo lako hilo unalokwenda kumwomba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ehe, utasoma dua hii. Utasoma dua hii ukimaliza mara 91 hizo 191, na hii utafanya kwa muda siku 7 mutawalia. Yani kila ukimaliza utasoma dua hii. Utasoma Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Allahumma malikal mulki tu'ti mulka man tasha'u wa tunzi'u mulka mimman tasha'u wa tu'izzu man tasha'u wa tudhillu man tasha'u biyadika alkhairu innaka ala kulli shay'in qadir. Hii dua utaifanya mara 7. Ukimaliza kusoma dua hii mara 7, utamwambia Mwenyezi Mungu majambo yako hata kwa lugha yako ya Kiswahili. Utamwambia haja zako, ya Rabbi, mimi nakwenda kuoa sehemu lakini nimekataliwa. Ya Rabbi, mimi nina madeni yananisumbua nashindwa kulipa. Ama kuna sehemu kuna mtu namtaji namdai, na ikiwezekana ule unamdai unaweza ukamtaja mpaka jina lake fulani, mimi namdai lakini ananizungusha kadha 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 kadha. Isome na kazi hii ifanye kwa muda siku 7. Ifanye kwa muda siku 7 mtawalia kila siku. Na mimi nakuomba utapotaka kufanya dua hii ifanye katika muda wa usiku. Ni mzuri sana ukafanya usiku kwa sababu dunia inakuwa imetulia, hali imetulia. Ifanye dua hii, lakini kabla hujaifanya, jambo la kwanza tanguliza sadaka. Tanguliza sadaka. Toa choo kwa mayatima ama wasiojiweza. Na vizuri sana siku utakayoanza basi inshallah anza kwanza kusali salatul haja. Ndugu yangu, kama leo hii siku ya Alhamis inshallah ukaamua nianze nayo leo, kesho Ijumaa, Jumamosi ukafanya kwa muda siku 7, sio mbaya ukafanya dua hii inshallah. Ni nzuri sana kwa ajili ya kufanya wepesi wa mambo yako. Kwa leo tunaishia hapa, tukutane katika somo lijalo na tukutane katika darasa lingine lijalo. Wabillahi tawfiki. Lakini kabla sijakuageni, wale ambao hawaja subscribe, hebu subscribe ndugu yangu, kwa sababu darasa nikizileta hizi unazipata kwa wakati. Hiyo ndio faida yake.
Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.